Naam, karibu sana katika dondoo za kimichezo kutoka hapa Manyuz TV. Habari mpya siku ya leo inahusu mashindano ya kufuzu kombe la mataifa ya Afrika AFCON 2023 2024, ambapo michezo mingi ya kombe hilo imechezwa siku ya jana. Katika mchezo wake wa kundi F uliochezwa siku ya jana ni kati ya Tanzania Taifa Stars na Uganda The Cranes, ambapo matokeo yake yalikuwa ni 1-0. Tanzania iliweza kupoteza mchezo wake dhidi ya Uganda na timu ya taifa ya Uganda ikafanikiwa kuondoka na alama tatu muhimu. Tanzania ingefanikiwa kushinda siku ya jana ingejiweka katika nafasi nzuri, lakini amejikuta anasalia kuwa na pointi 4 katika nafasi ya pili na kumruhusu Mganda kuongeza pointi na kuwa sawa sawa naye kwa pointi 4-4 katika nafasi ya tatu kwenye kundi lao F. Katika kundi lao anayeongoza ligi ni Algeria mwenye pointi 12. Mpaka sasa Tanzania Taifa Stars imesaliwa na michezo miwili, ambapo mchezo utakaofuata Tanzania Taifa Stars itacheza dhidi ya Niger, ambapo ikifanikiwa kushinda katika mchezo huo itakuwa na pointi 7. Bado Tanzania ina nafasi nzuri ya kufuzu AFCON 2024. Baadhi ya timu ambazo tayari zimemaliza raundi yake ya 4 katika mashindano hayo ya kuwania kufuzu kombe la mataifa Afrika AFCON 2023 2024 imemalizika siku ya jana usiku. Baada ya kukamilika kwa michezo hiyo, mataifa 7 tayari yamefuzu kushiriki katika fainali za AFCON zitakazofanyika nchini Ivory Coast. Mataifa hayo yaliyofuzu ni pamoja na Ivory Coast, mwenyeji wa fainali hizo, kutoka katika kundi H, Morocco kutoka katika kundi K, Algeria kutoka katika kundi F, Afrika ya Kusini kutoka katika kundi K, Senegal kutoka katika kundi L, Burkina Faso kutoka katika kundi B, Tunisia kutoka katika kundi J. E bwana, kila laheri kwa timu yetu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, nayo iweze kujiunga iwe miongoni mwa mataifa yaliyofuzu. Licha ya mchezo wa jana kuwa na changamoto nyingi mbalimbali za umeme uwanjani, pia tumepoteza mchezo, lakini wachezaji walikuwa na hali, wamepambana sana, wameonyesha uwezo kadri walivyoweza, lakini mpira una matokeo matatu: kufungwa, kushinda au sare. E bwana, hii ni Manyuz TV ambayo ilikuletea story hii kwa siku ya leo ikihusu michezo, mchezo wa Taifa Stars kupotezwa siku ya jana wakijipanga na mchezo wao unaofuata dhidi ya Niger. E bwana, tukutane tena hapa kwa stories nyingi zinazokuja za kimichezo. Ni kuage tu kwa sasa, see you next time.